Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nafasi ya pekee ambayo Mungu ametujalia tena usiku wa leo na siku ya leo tena kukutanika au kukutana hapa kuzungumza habari za ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa maombi, alafu tuendelee na somo letu ambalo Roho Mtakatifu ametujalia kutuandalia kwa siku ya leo. Tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtakatifu, e Bwana Mungu mkuu mno, mwenye kuogofya, asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo tena ya pekee, kwa neema ambayo Bwana umeacha ndani yetu, mfalme wa amani na wa ajabu. Umetufunulia makubwa, umetulinda, umetutetea, umetupigania na kutuvusha sehemu nyingi mbaya, lakini kwa neema yako tumevuka na kufika sasa. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu ambao Bwana tunakwenda kujifunza maneno yako matakatifu. Asante Roho Mtakatifu, katujalie neema ya kusikia na neema ya kuelewa. Pia tupe Roho wako Mtakatifu atufunuliaye, aachiliaye akili zetu zikapate kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea watu wote ambao Bwana watakaosikia sauti hii, watakaotazama Bwana, wakapate kitu katika mafundisho haya, yakapate sababu ya kuendeleza katika kumjua Kristo na kukaa katika neema ya wokovu sawasawa. Asante Roho Mtakatifu kwa nasi mahali hapa, endelea kuwa na sisi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi siku ya leo tena na majira haya, ninapenda tujifunze kile ambacho Roho Mtakatifu ametujalia, amekiachilia kwetu, maana tunaongozwa na Roho. Kile ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia kwetu ndicho inapaswa tukisema. Tukisema kile ambacho Roho hajakiachilia kwetu, tutasema kwa matakwa yetu. Lakini tukisema kile ambacho Roho Mtakatifu amekiachilia kwetu sisi, tutasema kwa matakwa ya Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu. Basi kwa sasa na muda huu, najua inawezekana unajua au unafahamu au unaelewa, lakini nami nitumie nafasi hii ambayo Roho amenipa kwa sehemu kujenga mwili wa Kristo, kuzungumza kipengele kinachoitwa nguvu ya sauti inayokutawala. Unaweza ukatawaliwa na vitu vingi, ukatawaliwa na pesa, ukatawaliwa na mapenzi, ukatawaliwa na hasira, unaweza ukatawaliwa na chuki, unaweza ukatawaliwa na ukali, siasa ikakutawala, imani ikakutawala. Lakini nataka nizungumzie kitu ambacho watu wengi wamekisahau na watu wengi hawakielewi, lakini kina maana kubwa na kwa sehemu kubwa kimezuru watu wengi sana. Kipengele cha nguvu ya sauti. Nguvu ya sauti. Hapo ulipofika kuna nguvu ya sauti kubwa mno ambayo imekufanya ufike hapo au kukuangusha hapo ulipofika. Hapo uliposimama kuna nguvu ya sauti ambayo imekufanya ufike hapo ulipofika, au iliyokushusha chini au iliyokuinua juu. Ni sauti. Haijalishi ilitoka wapi, nani kasema. Wengine wazazi wao ndio wamewafanya wafike hapo walipo, au majirani zao, au ndugu zao, au rafiki zao, au mchungaji, au mtu awaye amekufanya ukafika hapo, au saa nyingine mtu ndiye amekufanya umefika katika hali mbaya ulionayo. Sauti tu, sauti inatosha kumfanya mtu kufika hatua ya pili au kumwangusha mtu kutoka katika system ulionayo. Sauti. Sasa kwa nini Roho ametuma neno hili tujifunze? Maana tumekuwa tukisikia sauti nyingi sana, zinapita, sauti zinakuja, sauti nyingi, lakini kuna kipengele akaniambia kwamba tujifunze habari ya nguvu ya sauti. Tuone katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 na ule mstari wa 10. Tuanzie hapo, Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 14 na mstari wa 10. Nasema hivi: yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi usipojua maana ile sauti, unakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, na yeye anenaye atakuwa mjinga kwako. Nazungumzia nguvu ya sauti. Hakuna sauti inayotoka ambayo haina maana. Hakuna sauti utakayoisikia popote pale ambayo sauti hiyo itakuwa haina maana. Sauti zote zimechukua maana, na ndani ya sauti kuna neno. Hilo neno linasafirishwa na sauti. Nataka nikwambie, ndani ya sauti unayosikia kuna neno. Hilo neno linabebwa na sauti. Kwa hiyo sauti zozote unazosikia zina maana. Kwa hiyo kuna sauti ambayo itakufanya umjue Mungu, kwa sauti ambayo itakufanya usimjue Mungu, kwa sauti ambayo itakufanya umkose Mungu, sauti ambayo itakufanya umpate Mungu, kwa sauti ambayo itakufanya wewe hapo ulipo umpende Mungu, na nyingine itakufanya usimpende Mungu. Anasema kila sauti duniani hakuna ambayo haina maana. Hakuna sauti ambayo itatoka haina maana. Zote zina maana na zinalenga eneo. Sauti inapotoka inalenga eneo husika. Usiwe mwepesi kutamka maneno, usiwe mwepesi kupokea maneno sauti, au kwenda katika vikao vya wahuni au katika mabaraza ya mizaha. Sauti zozote unazosikia zina neno, na sauti inapotoka inaenda kulenga eneo husika. Sauti haiwezi kupotea. Niseme mfano mdogo nielewe kibiblia. Bikira Mariamu alipoenda kumsalimia Elizabeth, kitabu cha Luka, akasema sauti ya kuamkiwa kwako iliposikia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikacheza. Swali la kufikiri na kutafakari, kuna mahusiano gani sauti ya Elizabeth na tumbo, sauti ya Mariamu na tumbo la Elizabeth na kitoto kilichoko tumboni kacheza? Nimekuambia kwamba sauti inalenga eneo husika. Hakuna sauti ambayo hailengi eneo husika. Kwa uwe makini kusikia sauti, uwe makini usikiapo, maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo shetani naye anapitishia kwenye mlango huo huo wa kusikia kwa njia ya sauti. Yaani kwa njia ya sauti watu wengi wamemkosa Mungu. Watu wengi wachache wamempata Mungu, wachache wamempata Mungu, wachache wamemkosa Mungu. Agano la Kale linasema kwamba sikia, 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 sikia Israeli, sikia Israeli, sikia mfalme, sikia Yuda, sikia mwanadamu. Anasema sikia, maana yake sauti ya Mungu isikie. Sauti, anasema sikia, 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 maana yake sauti ya Mungu isikie. Sasa anasema hakuna sauti ambayo haina maana. Na ndani ya sauti, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, kuna umbo linatengenezwa. Nikisema kwamba ninakupenda, obviously utaona taswira, utaanza kuumba upendo kichwani mwako mwenyewe, utaanza kuona mazuri, utaanza kutengeneza mwenyewe mazuri. Yaani sauti inapotoka, inapokuingia wewe, inakupa kazi wewe kutengeneza picha, sio aliyetoa sauti. Hichi kitu kijue sana. Sauti ilipotoka kwenye vile vishindo vya Washami ikaenda kwenye masikio ya sauti kutoka kwenye vishindo vya wale wakoma ikaenda kwenye masikio ya Washami ikaunda taswira. Ndivyo leo watu wengi wanapoteseka na sauti. Watu wengi wanateseka na sauti. Zimewatesa wengi sana maishani mwao, zimewaharibia wengi maisha sauti, zimesababisha ndoa nyingi zimevunjika. Ni sauti tu, ni sauti. Sikupendi ile inapotamka sikupendi, mama yuko pale mlangoni anatamka sikupendi, anafunga mlango, kaa, anaondoka nje. Wewe unifai, anatoka baba, anaondoka nje. Ile sauti iliyotamka inampa yule aliyesikia kazi ya kuteseka, inamtesa ile sauti, itamuumiza, itamfedhehesha, itamsononesha. Hafu hatojua kwamba kinamtesa ni ile sauti. Washami wangejua tu ni vishindo tena vya wakoma wangebaki, lakini wao wenyewe wakaanza kutengeneza silaha wenyewe, kama ni miendo ya farasi, miendo ya magari, miendo ya nini. Yaani Mungu aliamua kusikilizisha Washami kwa piga Washami kwa sauti. Shetani vile vile anaamua kufanya hayo hayo. Kumbe shetani hawezi kufanya kitu isipokuwa anatumia vitu vya Mungu. Maana yeye si Mungu wa kuumba. Anatumia kitu ambacho Mungu amekitengeneza kukiharibu. Hana uwezo wa kuumba, no, si Mungu wa kuumba yule, hapana. Yeye anatumia vitu vya Mungu kuharibu watu wa Mungu. Kama Mungu anasikilizisha watu kwa sauti, Kufukuza watu kwa sauti, kupiga watu kwa sauti. Vivyo hivyo shetani naye anatumia sauti hiyo hiyo kuharibu ndoa, familia, uchumi. Watu wengi wanaambiwa, kwa biashara yako hii utoboi ndugu yangu. Anasononeka moyo, anasema ila kweli. Ukikubali sauti ukaisikia tu, ikaingia kwenye nafsi yako, ikaingia kwenye mwako, imekuathiri. Na anasema katika Korinto kwamba ziko sauti nyingi, lakini hakuna sauti ambayo haina maana. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, ndugu, ninakushauri epuka kusikiliza kila sauti unayoisikiliza. Epuka kusikiliza sauti ovyo ovyo. Jenga tabia ya kusikiliza mafundisho. Jenga tabia kusikiliza nyimbo za Mungu. Sio imbaji wote nyimbo za Mungu, nyimbo za Mungu. Vipo nyimbo zingine zinahamasisha kuipenda dunia. Vipo nyimbo nyingine zinahamasisha ngono. Lakini jenga tabia kusikiliza sauti ya Mungu. Maana hiyo haitakupotosha, itakufasiria ushindi tu, itakufasiria ushindi. Lakini ukiwa na tabia ya kusikiliza sauti inayokutawala ni ipi? Kama ni ngono, itakutesa ngono. Na nimesema kwamba sauti inapokuja kwako inakupa kazi wewe mwenyewe kujiundia mwenyewe taswira. Yaani ile sauti inapotoka, inapokuja kwako, ile sauti inakuundia picha. Unaanza kuunda picha mwenyewe. Na wakati ile mtu wa sauti hana picha hizo. Ndio mtu anakamata na polisi, niambia nitampiga yeye. Hivyo tu yeye. Nasema nitampiga yeye na nini? Mimi niliongea tu. Sasa kwenda kumpiga sasa. Na wao wanakosa evidence kama nataka kumpiga na nini? Mimi niliongea tu. Lakini aliyekwenda kushtaki ni yule ambaye aliambiwa atapigwa. Alianza kuunda silaha mwenyewe za kujipiga. Akaanza kuipiga nafsi yake mwenyewe kwa zile silaha, akapiga nguvu zake mwenyewe kwa zile silaha, akajikuta akajidhoofisha mwenyewe, amejiua mwenyewe, amejifanya kwa mateka mwenyewe, akajipiga pingu mwenyewe, alafu akajikuta hana uwezo kumkabili yule mtu, ikabidi akimbie kwa maana ambapo anataka kumsaidia. Nini kimemkimbiza? Sauti. Sauti ya kuamkiwa kwako ilipoingia masikioni mwangu, anasema Elizabeth, kitoto kichanga kikarukaruka. Nini kilimfanya Yohana aruke tumboni? Sauti ya kuamkiwa kwa nani? Kwa Mariamu. Ile sauti ya Mariamu kusema kwamba salamu, alipomsalimia tu Elizabeth, kitoto, ile sauti ikaenda ikacheza. Nimekuambia kwamba kila sauti inapotoka inaenda kulenga eneo husika. Kila sauti inapotoka, mpendo, hamna sauti ya bure. Hamnaga sauti ya bure. Hakuna sauti ya bure. Hata ukiwa ndani ukisikia nje, unajua, huo ni upepo umepita. Hakuna sauti ya bure. Kwa hiyo sauti aliposalimia tu Mariamu, ile sauti ikaenda moja kwa moja ilipolenga kwenye masikio ya Elizabeth. Haikuishia hapo, ikashuka mpaka kwenye tumbo lake, ikamwenda Yohana mle tumboni. Ikamshika Yohana. Yohana akashangilia tumboni. Nini ni sauti? Sauti. Sasa epuka sana kutamka maneno, ndugu yangu. Yamekugombanisha maneno na watu wengi kwa njia ya sauti. Na hauwezi kujua kama maneno yako ndio yamesababisha leo ufike hapo ulipofika vibaya. Hauwezi kujua kwamba maneno yako ndio yamesababisha leo uwe na ndoa mbovu. Huwezi kujua kama maneno yako yanapelekea leo uwe na maisha magumu. Sauti tu ambayo ulitamka kwa yule bosi akakufukuza kazi. Kampuni gani? Kazi gani? Uliposema kazi gani? Shetani neno akalidaka, akampelekea Mungu. Biblia inasema kwamba kila neno utatoa hesabu mbele ya Mungu. Kwa hiyo ina maana kila sauti inapotoka ina maana na ina haki na ina hukumu. Na ni mshtaki wetu Ibilisi. Kwa kila neno unatamka unaenda kwa Mungu kutafuta haki. Kama ni mabaya unahesabiwa hukumu, kama jema unahesabiwa haki. Kwa hiyo usipende kuongea sana, usipende kutamka mambo yasiyokuwa na maana. Bariki sana kwa kulaani. Leo tumekuwa na wimbi kubwa la watumishi wa Mungu wanalaani sana. Wanalaani mno leo, watumishi wa Mungu wengi wanalaani.
Wanalaani mtu leo mwezi huu aliahidi ametindikiwa, unasikia madhabahuni, pita hapa mbele, wote ambao hujatoa wewe na hujatoa wewe. Haya bwana, hao ndio watumishi wa Mungu, nyie huko hamna kitu. Sasa unaposema neno hamna kitu, wakati wewe ndio mchungaji, wewe ndio kiongozi wao, wewe ndio mwenyekiti wao, wewe ndio katibu wao, unasema kwamba hawa leo ni wazuri, halafu unasema nyie hamna kitu, unatengeneza sauti inaenda kwa ule, inapiga, inawadhoofisha, inawafanya kwa mateka. Hapo umesema hawana kitu.